Baby Mary.
Yes.
Kuja kumwagilia moyo leo.
Ya, tumekuja kumwagilia moyo ndani ya Benjamin Mkapa. So shida Tumeridhika 200%, yani mpaka na 300 imeongezekea.
Ridhika. Hata kama mjachukua ligi kuu.
Ya, hata kama tujachukua kombe tumeridhika kwa sababu timu yetu inazidi kufanya makubwa, inazidi kutufurahisha. Tunaaga wachezaji wetu wanaondoka kwa masikitiko makubwa wakiwa na uchungu sana, japo tunafarijika, lakini kuna baadhi upande wa pili lazima waumie, wakiwemo wao wanaoondoka, kwa sababu Simba ni timu kubwa hapa Tanzania. Unapoondoka Simba Sport lazima usikie uchungu ndani ya moyo. Ila hatuna budi sisi kama mashabiki, ndio maana tunaonyesha ile hamasa yetu, wasikate tamaa.
Leo mmemwaga Serge Pascal, mmoja ya wachezaji ambao wamefanikisha Simba kuchukua ligi mfululizo mara 4, lakini pia kule kwenye CAF Champions League kufika hatua robo finali. Kwa upande wako, au utamkumbukaje Serge Pascal?
Ya, nitamkumbuka kwa mengi wao, kwa sababu cha kwanza kama ulivyosema kaifanyia Simba makubwa ndani ya misimu minne yote iliyochukua kombe. Pascal Wawa amehusika kwa asilimia kubwa sana. CAF Confederation kahusika kwa asilimia kubwa sana. Ukizingatia katika yote hayo ni mchezaji ambaye alikuwa mahiri ndani ya kikosi cha Simba Sports. Kwa hiyo hatuna budi kumuaga kwa shangwe kubwa. Japo tunasema sio kwamba alikuwa hastahili kubaki, ila la lazima mpira ni kama maisha fulani endelevu. Leo utatoka Simba utaenda kilabu kingine. Kwa hiyo hatuna budi tu kumuaga na kumshukuru, asijisikie mnyonge ndani ya nafsi. Wana Simba na wanachama bado tunampenda sana, tutaendelea kumsupport popote pale alipo.
Mmoja ya wachezaji ambao walikuwa na vituko sana, Wawa pamoja na Morrison, na hatimaye wote hawa pia wanaondoka. Unazungumziaje uwepo wa Morrison na Wawa walivyokuwa na bato yao kambeni, lakini pia hata pia kwenye uwanja wa Mkapa?
Ya, bato yao ilikuwa nzuri sana, walikuwa yani ni watu wanatufurahisha nje ya uwanja na ndani ya uwanja, lakini leo hii wote wameweza kuondoka ndani ya Simba Sports. Naamini watakuja wengine ni ambao wataleta ile chachu ya hamasa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ni sisi mashabiki tu kuwa na subira, kwa sababu timu inahitaji kwenda mbele zaidi, la kwa nafasi zao pengine muda wao ndio umeishia pale. Kwa hiyo hatuna budi kuwaaga na kuwatakia tu heri. Naamini tutapata wengine pia watakuja kutuchachiza sana zaidi ya sana.
Shukrani sana.
Thank you.